Dkt. Mabula amechukua hatua hiyo wakati akizungumza na watendaji wa sekta ya ardhi katika halmashauri na wilaya hiyo kwenye ziara yake, ambapo ameagiza ofisi ya ardhi mkoa kukaa na mkurugenzi wa halmashauri ya Bahi ili iundwe timu ya mkoa iende kukamilisha upimaji kwa gharama za mkurugenzi.
Mkataba wake ulishakwisha siku nyingi. Sasa umekwisha siku nyingi, kazi haijakamilika, wananchi hawajamilikishwa. Kazi ya ramani zimeshapitishwa, lakini kazi ya upimaji haijafanyika. Kupanga kumepangwa. Sasa la msingi hapa nilichoelekeza, mikataba yote hii kwanza ilishakufa, wala hatuhitaji kuumiza vichwa na hizi kampuni. Kwa hiyo mkurugenzi atuandikie hawa watu termination ya mikataba yao, na kazi inayokwenda kufanyika sasa itafanywa na ofisi ya kamishna wa mkoa. Makampuni yasijihesabu tena kwamba yana kazi fanya. Taratibu za kisheria zifuatwe, lakini pia lazima kuangalia kama kuna madeni ya watu ili wasije wakaondoka na madeni ya watu.
Naye kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Dodoma amesema kumeibuka tabia ya baadhi ya wakazi wa maeneo mbalimbali kutokujitokeza kuchukua hati zao za umiliki wa ardhi kwa wakati kwa kigezo cha kukwepa kulipa kodi ya pango ya ardhi, kitu ambacho kwa sasa bunge limepitisha mwarobaini wa tabia hiyo.
Miaka 5, 10 baadaye utataka tu umiliki hiyo ardhi, utakuta deni lako pale. Ikishapimwa ardhi ikaidhinishwa, imeshaingia kwenye database, tunataka hiyo ardhi ianze kuingizia serikali mapato. Sasa wewe unagoma huko kwamba mimi siendi kumilikishwa, nabaki huko. Sasa hivi kumilikishwa ardhi ni lazima, na ndio mnacholilia kila wakati, hatumilikishwi, hatumilikishwi. Kwa hiyo hapa tuna ardhi viwanja 2550 vimepimwa, wananchi hawataki kuvimiliki.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.